Stori zile ambazo watoto wanazipiga na mzazi wake kwenye mambo tu ya maisha, anakupa story, anakupa story, anakupa story, anakupa story, zisikilize vizuri.
Mhm.
Ndani ya zile story ana maswali yake,
Mhm. Mm.
ndani ya zile story kuna vitu vinamtatiza.
Mhm.
Usichukulie poa story zake. Unajua kule shuleni mwalimu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, yani nakwambia basi wanafunzi hivi na hivi kule shuleni mtoto fulani, unajua mazingira, yani story zote anaweza kukupa. Fuatilia story kwa story.
Story. Mhm. Kuna vitu mule ndani
Mle ndani kuna vitu. Yani baba yangu mimi niko makini. Hii story inayopigiwa hii.
Mhm. Iko vipi?
Wakati mwingine unakuta story moja anarudia hata mara 4 3. Amesahau kama amekwambia, kumbe mwenzako anataka majibu yake. Anashindwa kwenda na moja kwa moja kwako kwa sababu anajua unawezekana ukamkemea, inawezekana lakini unamuuliza kwani wewe kwenye hii story unahusika vipi?
Mhm. Mhm.
Wewe hauhusiki, wewe haufanyi hivi. Wewe hauendi. Unajua mimi hata kama wanapokuwa wanatoroka wanaenda wanatoroka darasani wanaenda kujificha huko bafuni,
Mhm.
wanatorokaga, lakini mimi naendaga labda siku moja moja. Umeshapata picha.
Nitapita.
Kumbe hii story anasema watoto wenzake wanatorokaga wanaruka ukuta, ama wanatoroka wanaenda kula kantini nje, ama wanaenda kujificha bafuni.
Mhm. Mhm. Mm. Na yeye yumo
Kumbe yeye yumo, ila hajipigii hiyo story.
eh,
Anapiga kama kwamba ni watoto wenzie.
anajitoa kwenye hiyo story.
Usipofuatilia mambo mengi kwenye moyo wa mtoto, ni msitu ambao ukiingia huwezi kutoka.
Mm.